Unabii inside. Na wimbo ukitokana na Mungu, wimbo wa gospel, hata kama usikii ile voice, kuna nguvu fulani na kuanga na hiyo wimbo. Na wimbo unaona kama nyimbo kama zile Sebalonza aliimba, unafikiri hizo nyimbo zitaimbwa na generation ngapi? Zitaimbwa na generation ngapi? Ama zile nyimbo tunasemanga ni za kiroho. Si, ni wale watu wataimba mpaka Yesu arudi. Hivyo ndivyo unabii wa God hauishangi. The prophecy of God haina mwisho, itakuwa fulfilled wakati ule, na tutaimba nyimbo zingine mpya zile ziko. So hii ni song ambayo watu wale ambao, na ndio mimi na waimbaji, tafadhali waimbaji tunafaa kuwa ombezi sana, tusikie nyimbo za mbingu zile ziko heaven. Hata ukienda kutoa CD, imba wimbo ambaye ni God amekunenea uimbe hiyo wimbo, utaguza mioyo mingi na vizazi na vizazi. Unaona nyimbo kama hii sasa zinaanza kurudiwa today, kama hii nyimbo hii ya Malebo kila mtu anaimba. Unaona hiyo wimbo sasa imechenjiwa kitu, lakini ikitokea vile tulikuwa tunaisikia mbeleni, unasikia ni wimbo wa kipekee, wa kitofauti. Unaona? Na mimi naweza penda hivi. Uimbe wimbo, ukue utoe CD ama uimbe wimbo fulani ambaye uko na Mungu. Vizazi zile zitakuja waichange vingine na iwe iko sawa. Unaona kama hizi nyimbo za kiroho tunazibadilishanga vile tunataka. Na bado ziko na unasikia inside you ni something inaguza. So the book of Psalms ni kitabu ya nyimbo na zinaguza even today. So waliimba hii wimbo, lakini ulikuwa ni wa Kimesii ama Messiah Psalm. Wacha tuombe. Mungu Baba, ni asante. Bariki wimbo, bariki neno hili Bwana. Tusaidie Jehova, tutie nguvu. Na mimi pia Bwana ninapoenda kufundisha ili neno, niwezeshe katika jina la Yesu na unitie nguvu Bwana, in the name of Jesus Christ. I speak the power and the grace of the Lord iwe pamoja nasi, iwe pamoja na kila moja. Nitumie kama chombo, nijaze na nguvu zako na hekima lako ninapofunza watu hao wako hapa na wale wako katika mitandao Bwana, ili waweze kusikia ile neno liwabadilishe na liinue maisha yao na waweze kuelewa. Ni asante, na ni katika jina la Yesu Kristo tuseme amen. Iko tuna verse kama ni 12. Nataka uniwekee tusome sote pamoja, then niweze kuelezea kidogo. Tutasoma tu kwa sababu ni verse 12 tu, si mingi. Hallelujah. Psalms 2 kutoka 1 ama Zaburi 1, 2 kutoka 1 mpaka 12. Hii ni tu wimbo hauna chapter. Inasema hivi: Why do the nations rage and the people plot a vain things? Thing, tuendelee. A vain thing. Haraka haraka tafadhali. The kings of the earth set themselves and the rulers take counsel together against the Lord and against his anointed, saying, let us break their bones in pieces and they cast away their cords from us. Tuendelee. He who sits in the heavens shall laugh, the Lord shall hold them in derision. Tuendelee. Then he shall speak to them in his wrath and distress them in his deep displeasure. Yet I have set my king on my holy hill of Zion. Of Zion. I will declare the decree the Lord has sent to me. You are my son. Today I have begotten you. Ask of me, and I will give you the nations for your inheritance, and the ends of the earth for your possessions. Hii ndio maana unaona iko na prophecy, because yule atapatiwa hii ni Yesu Kristo. You shall break them with a rod of iron. Ni nani atarule? Ni Yesu atarule na hii rod of iron. You shall dash them to pieces like a potter's vessel. The second coming ndiye atafanya hiyo. Now therefore be wise, O kings, be instructed, you judges of the earth. Tukimalizia, serve the Lord with fear and rejoice with trembling. Kiss the Son, let he be angry, and you perish in the way when his wrath is kindled. But a little, blessed are all those who put trust in him. Bwana Yesu asifiwe. Kubarikiwa ni kwa yule ameweka tumaini kwake. Kitu ya kwanza ile utaona hapa, anauliza, why do the nations rage and the people plot a vain thing? Vitu ambazo ni vitu bure, vitu hazikukua. The kings of the earth set themselves and the rulers take counsel together against the Lord and against his anointed. Sing. Kuna kitu moja hapa unafaa kujua. The nations ama mataifa. Mataifa ni vile walienda against. This time David anaimba hii wimbo, kings wale wengine walikaa chini kupangia Israeli na kupangia ama kupanga vitu bure. Walikaa chini na wakaplan vitu ambazo hazina maana against King David. Na David sasa hapa, David this time anaimba wimbo ukiwa wake akijiita mtoto wa Mungu. Alibelieve, aliamini, alijua. From the time alichaguliwa na God, alikuja akawa son of God. Hallelujah. David alijua sasa vile nafanya kazi ya Mungu, mimi ni son of God. Na kuna watu wamekaa chini kuniplania na kupanga against me. Son of God mwingine ni Yesu, ndiye anaitwa son of God na anaitwa son of David. Alikuwa anaimba this David anaimba hii song ama anaongea maneno haya, ni analeta prophecy ya kuna unabii. Na tunaona vile wakuu watu wa mataifa, Roman Empire, walikaa wakaplan kusulubisha Yesu. Pia wale ambaye ni wakuu wa watu wakaplan vile ambavyo watasulubisha Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Na wataweka na wakatafuta masauri pamoja, ile kanzu wakatafuta masauri, tutamwekea nini? Ambaye hapo ndio unaona sasa wanasema anointed one. Ni nani huyu anointed one ambaye akona, anasema is anointed one ambaye akona capital H na capital A, ambaye inamaanisha Yesu Kristo. Iko na prophecy. Na kitu kile kingine unafaa kuunderstand hapa, Peter pia, the time Peter wameombea yule mlemavu ama yule mtu alikuwa hajiwezi katika Acts of Apostles chapter 3, akatembea na watu wakaenda kwao sana, wakaanza kutukuza Mungu, na watu wengi wakaona, walipoona ile miracle wakapenda kina Peter sana, wakatukuza Mungu, na wengine wakabelieve God, wakabelieve Yesu Kristo. Biblia inasema wakuu wa dini wakakaa chini wakatafuta vile watawapiga ama kuwaadhibu ama kuwamaliza. Biblia inasema kwa sababu ya watu, kwa sababu walibelieve yule mtu alikuwa anaomba katika gate amereceive miracle, na wakatukuza Mungu, wakakosa nafasi ya kuwaadhibu. Lakini Biblia inasema waliwapiga viboko na wakaambia, endeni msihubiri tena na hili jina, msihubiri tena na jina hili. Walikoti hiyo. Ukisoma chapter 4 kutoka verse 20 utaona walikoti maandiko, wakasema, tazama vile watu wamekaa chini kinyume na wewe, na wakakaa chini kinyume na anointed one. Ni kumaanisha the church, Peter, ile church ni mwili wa Kristo. Kanisa la Mungu ni mwili wa Bwana. Hii time si Yesu sasa, time ya Peter. Yesu alimsulubisha, yes, Wakamwekea uongo, yes, wakafanya hayo mambo yote. Wakaongea vitu ambazo asipo. Hallelujah. Wakaongea, utaniwekea hii kitu, wakaongea vitu ambazo hazipo mahali pale. Sasa ndiye anauliza. Na wacheni niwaambie kitu moja. Unaona wakati utaona watu wanakaa chini kuongea against church na against men of God, wanagusa Kristo. Hallelujah. Usikae chini katika kikao hata kimoja kinao plan kuharibu kanisa. Hata ikiwa si hili tu, kanisa lote, huo ni mwili wa Kristo. Biblia inasemanga Yesu ndio kichwa ya kanisa. Yeye ndiye kichwa, sisi ni mwili. Na utaona even the time ambapo mtu anaitwa Saul anaenda kuadhibu church. Yesu alipomtokea chapter 9 ya Acts of Apostles, alimuuliza, why Peter unaniudhi? Sisi ni part ya hiyo kingdom. Na time utasikia watu, hata kuna vitu nilikuwa nasikiza, kuna mama ametokea kutukana mtumishi wa Mungu sana mitandaoni, mkubwa, mtumishi wa Mungu mkubwa. Anaongea vibaya katika TikTok, wameanza kuleta tu vitu hapo to kumharibu tu, kuharibu jina. Hata mimi sisemi hao watumishi mimi ndio anaweza kuwa anafanya kitu si kizuri. Lakini hiyo si kazi yako. Ako na Mungu yule atafanya hiyo kazi. Wewe wachana naye. Mtu ambaye, just imagine mama amejitokeleza, mtu amesimamia kanisa iko na watu zaidi ya 10,000. Hata mimi nilikuwa naenda hapo wakati mwingine 10,000 ama 6 na makanisa kadhaa. Then kama mama hapa, hata kama kanaongea vibaya kuhusu hiyo, katapigwa na ngoti. Hata ufanye namna, hata kama huyu amefanya makosa. Kanisa la Mungu linaachiangwa God himself. Aiadhibu yeye mwenyewe, afanye judgment yeye. Watu wa Mungu wengi, hata pastors na bishops, wachana wao. Si wewe uliwaita. Hallelujah. Usiende against these people. Mimi na sikwambii hivyo because mimi ni pastor. Hapana. Ati mimi hata ukienda uongee ama ufanye vile unataka, mimi sina shida. Na sijitetei. No. Mimi nakuambia kama mtu aliye na hekima ya neno la Mungu. Mimi ninaye understand this word na nimelisoma siku mingi. Wacha hiyo. Mimi wakati nasikia hizo vitu, kuna wengine wanasikia hizo vitu wanaanza kufurahi. No, ni shetani anataka kufanya kanisa la God liwe halina nguvu. Liwe lidharauliwe na watu, watu wengi wasiokoke. Ni njia ya mbinu ya kishetani ya kufanya church. Ndio maana unaona kama hawa sasa wa dini walienda against church, walienda against Peter because of miracles. Wakaongea, but Peter wanaomba. Biblia inasema walipoenda wakaambia jamii yote ya kanisa, waliomba, walipreach gospel, waliomba wakisema God, na wakakoti hii maandiko ilipoona, tazama, enda usome tu hiyo utajionea. Tazama vile nations na watu wa mataifa wamekaa chini kupangia the church. Na hii God huwa anatazama hata today. Najua mataifa na watu ambao hawapendi God wanaongea vibaya kuhusu God na kuhusu church. Niliwaambia siku nyingine, mtu yeyote ambaye ataongea vibaya today, ukiongea vitu vena ama vitu za mzaha kwa Mungu, wengine wanasemanga hawatukani God, lakini ukitukana kitu chochote kimewekwa na God ama kimeanointiwa na God, ni God himself unalaani na kuongea vibaya kuhusu yeye. Unaona wale watu ambao hawana hekima ya kuongea vibaya kuhusu church. Niliwaambia hapa siku nyingine, kuna watu walikuwa wanaongea hapo hata kwa bunge, ati wanafikiria vile watawekea kanisa mambo mengi hapo kwa sababu ya mtu mmoja ameharibu. Yule mtu alikuwa analeta hiyo mjadala, na hiyo ndio mwanzo wake wa kuisha, ilianzia hapo. Na hata kwa kiti hata pita ataanguka. Utaona tu kanisa ichezewi. Kanisa hii ni Mungu mwenyewe, na alinunua kwa dhamana. Na dunia hii yule mtu ana ile kitu inafanya God aangalie dunia ni church. Kanisa ikiwa haiko mahali hapa area hii, ni wazee na nini na nini wanafanya vitu zao, ni wazee wale wa mila na nini. Mungu hayuko hapo. Mungu ako mahali church iko. Hiyo ndio kinara ya God. Hiyo ndio church ya Mungu huwa anatumana. Na taifa likiwa halina church, Mungu anaangalia tu, anangojea time hii ifike, amalize hiyo church, amalize hiyo area. So usiongee vibaya kuhusu kanisa la Mungu na usikae katika hizo vikao zinaongea hivyo. Ukikaa katika vikao zinaongea vibaya kuhusu waimbaji, kuhusu waombezi, kuhusu wazee, kuhusu watu wote, kuhusu kila mtu, next utatemwa na ngonti. Next unaenda kuondolewa kanisani. Hivyo ndivyo watu wengi walitoka kanisani. Unafikiria nini ilifanya watoke? Walitoka because walianza kuongea vibaya. Mpaka kanisa ikaonekana watu wote kama wale wote wako kanisani, wako church, si watu wazuri, wakaondolewa na ngonti. Ukikaa hapo next hautakaa hapo. Ati unakaa hapo kanisani, sadaka ile tunatoa inaenda wapi? Tithe inaenda wapi? Hizi vitu zote zinaenda wapi? Pastor, mke wake, watoto, waimbaji. Next tutakuona kwa mlango, alafu utoke. Utatemwa na ngoti. Ndio maana hufai kukaa, because anauliza watu hawa wamekaa chini, wameplan vitu za mzaa. Si ndio ya Kiswahili inasema wafalme wa dunia wanajipanga na wakuu wanafanya shauri pamoja juu ya Bwana na juu ya Masihi wake, Masihi wa Mungu ambaye ni Kristo. Na even today nilisikia plan kubwa ya wale watu wa LGBTQ na nini na nini, wanajua mission zao za kufanya abortion na nini asiwezi fanyika vizuri kama church iko alert. Mission ya watu wa hawa wanaabudu shetani na watu wa mangena, ile kitu wanaweza ambiwa isha wafurahia sana ni church, because sisi ndio tuko against LGBTQ, against mange, against abortion na abortion vitu against mauaji yote ya dunia hii. So nini? Wakuoa ambayo wameingilia hizi vitu wanakaa chini kuplan. Even today hii ni kitu inapangwa. Na kama kuna kitu ambayo iko na uadui sana today ni church, na yule ana preach the true gospel agongwe aishe. Ndio kuwe sasa kanisa. Hebu niambie watumishi kama hawa wakubwa wa Mungu nasikia wakiongelewa Kenya. Wao wako. Wewe sasa ni kama mtu kamoja kanaingilia hapo, mama anaingiwa na shetani. Wewe ulimuona wapi? Wachana naye. Ondoka hapo. Bora tu ana preach gospel, wacha preach. Hiyo si kazi yako. God atafanya kazi yake mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. So hawa wanakaa na wanapanga, na hata leo wanapanga. Na ni vile sitaki kuongelea kuhusu ile muunganiko wa dunia kwa katiba yao. Kuna wakati mmoja nilikuwa naangalia kwa mitandao sana hizi vitu, na kwa sababu natafutanga na Google. Plan yao kabisa wanasema hii vitu hazitaingia kama kanisa iko. Na plan yao kubwa ya Antichrist ni kufanya church isiwe na nguvu. Hiyo ndio plan ya Antichrist. Ndio unaona Antichrist wanaanza kutoa another Bible zingine. Wanasema hata hii Bible hii ilikuwa si, kuna ingine vitabu zingine zilionekana. Ni watu tu wao, ni maagent wao wanatoa ili tuone hii Bible ni kama iko sawa. Ni maagent wana plan against church because wanajua kama tuko na hii Bible kuna udanganyifu ambao hautafanyika. So wanakaa chini wana plan vile ambavyo kanisa la Bwana litakuwa halina nguvu. But tunaomba na tukijua, tukiwa kama vile Peter waliomba. Na watu wa dini hawananga shinda. Watu wa dini inanga shinda na kuunganika na mila na vitu kama zile. Dini inasemanga njoo vile ulivyo, lakini sisi tunakwambia pana, kama wewe unafanya hiyo tabia uachane nayo, urepent. Lakini dini inakwambia, hata kuna watu wengine tulikuwa tunaongea na wao wakaniambia wao ni wa kanisa na ni wa Kristo, lakini mila lazima wafuate. Wanaenda wanafanya hizo vitu zao za matabiko na wakuje, mila zetu hatuwezi wacha, na sisi ni Wakristo. Nikauliza mnaendanga kanisa gani? Wewe wote waliniambia ni wa dini. Hata hao watu wao wanavaa nguo mrefu hizo, wanawaambia then kwanza mumalizane na mababu then mkuje. Lakini sisi tunaambianga watu kama ushaokoka, vitu za mababu na watu wale wengine wachana nazo. Sasa nani ataenda? Ni nani hatakuwa against wewe? Si umesikia watu wakitukana Kristo huku kwetu? Wanasema huyu Kristo ni mzungu, alikuja na alifanya. Number one, tumalize hawa mapasta wanasema Kristo walituletea Mungu mwingine. Ni hiyo. Na ukicheza huko Uende uongee hapo kwa watu wote, au vijana wote wako hapo na wazee, kwa sababu wamewekwa vitu, wanaanza kukupiga, wana plan. So already wanapanga. Ni prophecy. Bwana Yesu asifiwe. Amen. I think unashika hizo vitu. Hili ni kanisa ambayo tumeamua kufundisha. Tutafundisha ukweli wote hata kama ni kuondoka tuondolewe. Bwana Yesu asifiwe. Usikakuje kuogopa wakati unafundisha God. Be ready. Na niliwaambia zile vitu tatu ambayo ukiwa una preach uwe ready kuwa. Because kuna vitu kama hizi. Then nasema let break us. Wanasema, hebu ya Kiswahili nasema na tuvipasue viungo vyao na kusitupia mbali nafsi kamba zao ili tuwanaze. Hizi kamba ni kuwanaza kwa maneno. Yani tuwatupie kamba. Hivyo ndivyo, na tuvunje viungo zao, tuwamalize. Hivyo ndivyo walisema, tuvunje Yesu, tumuue, tuone vile itakuwa. Hivyo ndivyo walifanya. Even today walifanya. Na hata Saul alikuwa anapanga hivyo. Tuwamalize hawa Kristo, tubaki tu na dini. Walipanga na akaitisha barua kuu. Lakini nashukuru because wakati alikuwa anaenda mwenye church alitokea. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Ili inaniambia hata kama kuna plan huwa inaplaniwa, mwenye church huwa anaangalia, hako pale na ni mfalme wa wafalme na ako na uwezo wote. Kama nisikia sema amen. Hallelujah. Then tuharibu vitu zao, kamba zao. Yeye aketie mbinguni anacheka. Bwana Yesu asifiwe. Anasema verse 4, yeye aketie mbinguni anacheka, Bwana anawafanyia dhihaka. Nini anaona vile wanaplan, anasema Bwana Yesu asifiwe. Because anaona, unajua anaona yote ile wanapanga, then anafurahia. Unajua ukiwa na uwezo uone kuna kakitu kama mtu kanapanga hapo, unachekanga, unafurahia. Na unajua huyu sasa ataenda wapi? Huyu anaenda wapi huyu mtoto? Huyu anafika wapi? So anapoona anacheka na wanafanyia dhihaka, anawachezea. Haleluya. Anawadhihaki, anawaambia endeni mfanye, nimetulia, enda, do it. Hiyo ndio dhihaka ambaye God anaona. Hata leo Bwana anaona vile watu wako na mzaa, anawafanyia dhihaka. Bwana Yesu asifiwe. So God huwa mimi nakumbuka nikiwa mdogo tulikuwa tunaambia our father, baba yangu alikuwa anaenda namwambia kitu sasa nikimdanganya. Na anajua. Ananiambia kuna kacheko alikuwa anacheka. Anacheka kakacheko kengine mpaka mimi mwenyewe naibika. Naona sasa hivi tulikuwa namwambia already aniambia kama ananiambia Yaani saa hiyo ananichekelea kwa sababu anajua vile nafanya nini, vile nasema. Mpaka unaona sasa hakuna haja ya kuongea tena. Nilikuwa nadanganya, yeye anaelewa. Hivyo ndivyo God alivyo. Anajua. So the time hata unafanya ujanja, God anaona tu. Anaona tu, anajua. Na anafanyia dhihaka. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. So hii time inaisha haraka sana, but Mungu atatusaidia. So nyingine nasema ndipo atakaposema nao kwa hasira yake. Sasa Mungu atafanya hasira na wao kwa hasira. Na wakati tulikuwa tunasoma hiyo ile kitabu, Mungu atafanya hasira ya ajabu. Anakuja na atafanya hiyo kitu. Atafanya. Huwezi dhihaki God, huwezi dhihaki njia za Mungu, huwezi enda kombo, huwezi tukana kanisa, huwezi tukana watu wa Mungu. Then God ufikiria atakuacha hivyo. Atakuadhibu. Mungu ataleta ghadhabu yake kwa dunia. Ataleta na asaleta mara kadhaa. Asamaliza dunia na maji yote. Asamaliza Sodoma na Gomora. Asamaliza kabila zile saba ambazo zilikuwa na mzaa. Ndiyo anasema mimi nitawajibu na ghadhabu yangu. Bwana amefanya hivyo mara kadhaa. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Unajua God huwa anaona Mtu mbaya anaweza fika aone kana kwamba God aoni. Hapana, Mungu huwa anaona. Unajua hii, hawa mitume hakuna kwa mkuu mwingine wangeenda. Hallelujah. Because wakuu wote wameplan. Sasa hata leo hakuna mahali pengine tunaweza enda, bali tunaweza enda kwa Mungu peke yake, yule ambaye huwa anajibu na hasira. Bwana Yesu asifiwe. Huwa akishuka kuadhibu, anaadhibu. Bwana Yesu asifiwe. Hata wakati utaona vitu zinaendelea haziko sawa, you don't worry, endelea kuomba. Hallelujah. Kuna Mungu ambaye huwa anajibu kwa hasira. Wewe usijali, hata watu wenye nguvu wakikaa chini wakumalize, wapange vile watakumaliza, hata taifa, hata kanisa, don't worry. Bwana anaona na anawafanyia dhihaka, amewapa nafasi. Kama nisikie sema amen. Hallelujah. Kwa hasira atawajibu. Verse 6 anasema na kufadhaisha kwa ghadhabu yake, kufadhaisha everything. Then anasema nami nimemweka mfalme wangu juu ya Sayuni, mlima wangu mtakatifu. Huyu mfalme number one this time alikuwa David. Huyu ndiye mfalme aliwekwa. Sasa second kuna Jesus Christ ambaye ndiye amewekwa katika Sayuni. Na Yesu Kristo, wacheni niwaambie kitu moja, tulisema siku ile nyingine, Yesu atakuja kutawala akiwa Israeli, akiwa Sayuni. Sayuni Jerusalem. Bwana Yesu asifiwe. Ataweka makao yake makuu pale. Huyo ndiye mfalme amechaguliwa, na ndiye tunangoja, ndio Mesaya tunangoja atukomboe katika utumwa wa dunia hii. Unaona ile nyingine anasema huyu mfalme, hebu sikiza ndio nimalizie, sikuwa nataka kupitisha leo. Nami nimemweka huyu mfalme nini ndio nishikanishe yote. Nitahubiri amri. Bwana aliniambia, ndiwe mwanangu, mimi leo nimekuweza. Ni nani alizaliwa na God? Ni Yesu Kristo. Si sauti ilitoka mbinguni ikasema wewe ndiwe mwanangu. Huyo ni Yesu. Sikia ingine, uniombe nami nitakupa mataifa kwa urithi wako. Yesu ndiye peke yake, na misho ya dunia kuwa miliki yako. Yesu peke yake ndiye amepewa mataifa yote atawale. Atatawala the whole world, na amepewa na God dunia yote. Na ufalme huu, sikiza hapa, ufalme huu ni ule ambaye uligonga ile sanamu ya Nebukadnezar, ikaanguka yote, ikaisha. Ufalme wa dunia ukaisha, vitu zote, falme zote za dunia, ufalme wa Yesu ukatawala. Ndio huu ambaye utaletwa na yeye, na amepewa na God. Bwana Yesu asifiwe. Na atakuja kutawala ile milenia na huyu peke yake ndiye anasema amepewa. Sikiza verse 9. Utawaponda kwa fimbo ya chuma na kuwavunja kwa chombo cha ufinyanzi. Nimemaliza. Bwana Yesu asifiwe. Second coming, the time Yesu anarudi, ile kitabu ya Revelation tunasoma chapter 19. Chapter 19 utaona wakati Yesu atakuja na atakuwa mfalme wa wafalme, na kwa sababu atakuja na farasi, akuwe mfalme wa wafalme, na atatawala na fimbo ya chuma. Fimbo ya chuma ni kumaanisha mtu yoyote ambaye atakuwa na dhambi ataadhibiwa na God na Yesu Kristo. Chuma hiyo inafanya kitu. Hiyo utawala wa Yesu wa milenia ndio utawala peke yake. Dhambi haitakubaliwa. Mtu akitenda dhambi hapo hapo ataadhibiwa hapo hapo. Judgment ni hapo hapo, siku ngoja. Utawala ukifanya corruption hapo hapo. Katika wale wafalme wengine wa mataifa watakuwa wale ambao Biblia inasema mtu yeyote ambaye atakubali kuenda kuworship Jerusalem kwa Yesu, hiyo area yake ama kwake hakutanyesha. Atakuwa anatawala, utawala utakuwa wa ajabu. Na the time atakuwa anatawala dunia, shetani hatakuwa, Antichrist hatakuwa, lakini watu watatenda dhambi, wala watakuwa na mwili, watakuwa na dhambi. Kwa hivyo sometimes hata si shetani anafanyanga watu wafanye dhambi, ni mwili. Kwa hivyo sasa kama shetani atakuwa amefungiwa, Na malaika wake na demons na nini na nini. Ni nani, ni nini hiyo itakuwa inaambia mtu afanye dhambi? Na shetani Biblia inasema akifunguliwa, hiyo wakati atafunguliwa atakuja asawizi watu tena wapigane na mwana-kondoo. Lakini Biblia inasema mwana-kondoo atawapiga. So atatawala na fimbo ya chuma. Hiyo fimbo ya chuma. Unaona vile umefanya dhambi, tuseme hata leo uko kazini umekasirika, umefanya vitu ambazo siko sawa. Sasa hiyo ndio mshahara wa dhambi utakuwa ni mauti hapo hapo. Hakuna sin. Ukidanganya hapo hapo unamalizana na wewe. Kwa sababu ni utawala wa kitheokrasia. Hakuna mtu ataiba pesa aweke kwa nyumba, uweke kwa ufalme wa nani? Ufalme wa nani utaiba pesa mingi za watu maskini uweke kwa nyumba hapo? Ufalme wa Yesu hakuna wizi, hakuna ukora, hakuna corruption, hakuna nini. Ndio maana unaitwa ufalme wa amani ambao ni waki wa kidemokrasia. Inamaanisha Bwana umwambie, inamaanisha uso wako uambie.